Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Baba, ni asante sababu ya neno la siku ya leo, utaniwezesha nipe usemi ya kusema mbele za watu wako. Bariki neno lako kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Kama vile nimetangulia nikasema, kuna mambo mengi tumekuwa tunasuguana nayo ama tunasumbuka. Kuri kiundu hii gĩekirwo nĩ aciari, kuna mambo labda wazazi walifanya, labda bwana yako alifanya na hujui kwa nini mambo inafanyika nyumbani maovu maovu, ama mke wako labda kuna mambo alifanya, ama watoto, ama mka yako. Labda unaweza fungua kazi mahali ushindwe kitu gani kinaendelea, kazi haiendelei. Siku ya leo utaelewa kwa nini. Kwa sababu kuna watu tumekuwa tunaomba maombi mingi na unashindwa kwa nini nimeomba lakini haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. No tuhoe muno, tunaweza omba sana ndio hiyo. Uombe miaka nyingi na mambo haifanyiki, kazi haifanyiki, kuna jambo inafanyika. Unasikia tu vizuri kuomba. Anakuihiga. Lakini wakati unaingia kwa vita, haifanyangwi ama huwezi pigana vita na kitu moja. Wakati tulikuwa vijana, kwena hĩndĩ twahũranaga na hedi kichwa. Kuna wakati ungepigana na mkono, kuna wakati ungepigana na mateke, kuna wakati ungeshikana unaumana. Hata nakumbuka kuna wakati tulikuwa sasa ile tunataka kupigana tunaambiana. Unajua kuna wakati wa kufunga shule. Wakati walikuwa wanafunga shule wanafanya mambo kama haya. Nafunga shule. Sasa ile mnafunga shule nasema ngahinga nawe. For example jua muthuri uyu ngahinga nawe. Riu muthuri ucio aguthii, mundu ucio aguthii ebange. Tondu ndiramenya kana ngahũrwo na mateke, kana tukarũa na ngundi, kana nĩ kũrũmana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kana nĩ kũrũndana. Na rĩngĩ ndirĩ na hinya wa kũigana wa kũrũndana, na ndiũĩ gũtegana. Sasa mtu alikuwa anajipanga, atawezaje siku ya kufunga itakuwa. Na ukiogopa huyo mtu, tulikuwa tunamwambia mimi sitafunga na wewe, kuna mwingine nimebook yenye sababu naogopa huyo mtu. Tondu wathura gukahurwo, unaogopa kuchapwa ama kupigwa na huyo jamaa, maana labda ako na nguvu. Nakumbuka siku moja kijana mmoja alikuwa anaitwa Jorowe, alikuwa mkubwa kutuliko sisi. Sisi tulikuwa tu vijana hivyo, yeye alikuwa kijana mkubwa. Huyo kijana alikuwa 1970 something. Nani nafikiri alikuwa amezaliwa milionea. Alikuwa 70, 75, 76. Sasa huyo kijana akaambiwa na kijana kadogo kalikuwa kanajulikana kakali na kabaya sana. Sasa mpaka kila mtu mkubwa anajua huyo mtu mnika. Sasa akasema nitafunga naye. Huyo jamaa alitaka kuhepa. Akashikwa hivi sweta, akaanza kupiga duru, akapelekwa, akakuruliwa. Na sasa hana ako na nguvu ya kushika huyo kijana mkono mmoja amuinue na akaweke chini. Lakini sababu ya kuogopa huyo kijana, ka kijana kadogo kalimfuruta mpaka kwa maiti. Tulisikia huyo jamaa mkubwa akipiga kelele huko. Piga duru. Oi. Jua nakaogopa sababu ya uoga. Kuna mambo inafanyika mpaka wewe unakosa kuelewa na miaka inasonga. So, sema miaka inasonga. Miaka inasonga, inasonga, inasonga. Wakati wa zamani ukiingia kwa wazee, kama umefanya jambo aidha ni baya, aidha ni mzuri, na ukienda pale kesi ikiendelea unaitishwa nini? Ugetio okay. Utanijibu, mnajua, msifikiri mimi tunajua. Unaitishwa kitu gani? Bu. Unaitishwa bu? Ikojokeria. Unaitishwa bu? Busi.
Labda ni ya horohio, labda ni ya gwikura, labda ya kujikoboa, labda ni ya kutuliza. Na maana kufanya hivyo, unakuta baadaye kunakuwa na sherehe nyingine ya busi ingine itashijwa ili kulete amani. Watu wote walisema yote ni kweli imeisha. But shetani hajakufa bado, ako uhai na anafanya kazi. Ndio sababu saa nyingine tunakaaga tu hivi. Pengine unajifunga unalia kwa sababu ya jambo fulani ilifanywa na baba yako ama mama yako na haifanyi kazi. Kuna siku moja mitume wa Kristo walienda na huko kukemea mapepo. Kaenda akashika pepo moja, mwenda wazimu mmoja akaanza kumkemea. Pepo zenye zilikuwa ndani zikawauliza, sasa sisi tunajua kina Paulo, tunajua kina nani, hata Yesu tunamjua. Sasa nyinyi ni akina nani? Maana walienda na jina tunapelekanaga na Yesu. Unanishika? Ni jina. Ndani yao hawakuwa na authority ya kuelewa vile wanafaa kufanya. Lakini ziliwararua. Walipigwa vizuri sana. Wakarudi kama ameraruliwa vibaya sana, mpaka mavazi yao imeweza kurauliwa. Kaenda wakauliza, Atiriri Yesu, kwa nini tukiwa na wewe mapepo tunaendaga tulienda peke yetu, ama hukutaka twende? Nafikiri hiyo nimeongeza, ama hukutaka twende ama ni nini? Yesu akawaambia, pepo zingine haziwezi kutoka mpaka ufunge, kuomba, kula na kunywa ili ziondoke. Lakini kuna jambo inafaa zaidi ya kufunga na kuomba, kwa sababu kuna jambo inaweza kuwa imefanyika katika maisha yako na umejaribu kufunga na kuomba mpaka umekonda, ili haifanyiki. Kuna suluhisho. Ambia jirani yako kuna suluhisho. Mwambie kuna suluhisho leo. Mtu anaweza onekana hata mtu mkubwa, hata pasta kama mimi, hata mkubwa kama apostle. Ukiona mtu anaendelea kupaa, kuna mambo anafanya zaidi ya vile wewe unafikiria. Ukienda kwa waganga ama kwa watu wa dunia, kuna vile wanajua kufanya. Na sisi tunabaki tukisema Yesu ni Bwana. Ni kweli ama si kweli? Unaona mtu hajaokoka na kazi yake inaendelea kudhere, kusimama na kuendelea. Unaona watoto wake wako sawa, wanaendelea vizuri na mambo inakuwa sawa. Kumbe kuna mambo wanafanya. Siku moja tulihubiriwa na baba yetu apostle. Tabia mtu moja kama Muhindi alienda ziwani kwa lake na katoto, anaenda kutoa dhabihu. Akachukua katoto akakatwa mara mbili, akakatupwa, sababu kuna kitu alikuwa anataka kufanya. Kuna level alitaka kuingia na maroho zake. Huko town kuna mtu ninamjua, sitaki kutaja, labda sifuate kwa media wajue. Mwarabu. Sasa hivi wanataka kutajirika, wanauzaga mtu mmoja wao anakuwa mwenda wazimu ili wapewe pesa fulani kutoka kwa maroho zile ama kwa zile miungu za devotion. Wanapata pesa, utajiri mwingi, wanafanya kazi. Kiendelea inafika ni kama contract, ikifika muda fulani wanaenda wanamfungua. Sasa hivi wamekuwa matajiri. Wakitaka kuongeza pesa nyingine wanamuuza tena. Naona amekuwa mwenda wazimu. Hivyo ndivyo Wakristo tunakosa kuelewa. Ukiona mtu akilala muuguze, mwambie maneno hii ni yako. Maundu mau me mutwe maratũma ũkome rĩ, nĩmo mau tũrabundithio, mwambie bali mtu alale. Praise the Lord. Hivyo ndivyo nakutaka mtu anajaribu kwa mambo, unaona inashindikana. Maombi zingine ama mambo mengine si lazima uwe na maombi mingi, na si vibaya kuomba. Omba, lakini ufanye jambo lingine extra. Nikuulize swali, mtoto wako unataka asome, ni kweli? Amen. Unafaa kufanya nini? Kumwombea sana mpaka apite. Kumwombea sana. Ni hivyo unafaa. Hata kama unaomba, unafanya nini ingine? Unalipa nini? School fees. Hata kwa Mungu ni hivyo.
Ukitaka mambo yako isimame, unafaa kusimama pamoja na maombi na kujitakasa. Ingia katika dhabihu. Pia jirani yako, ingia katika dhabihu. Na dhabihu huwa inanenaga sana. Watu wawili waliambiwa na Mungu waende watoe dhabihu. Nani na nani? Kaini na kwa nini hawakuambiwa waombe? Sababu dhabihu inafanyaga zaidi. Ukitaka kuona mganga ama mchawi anaendaga na mguu tupu. Kuna mahali nienda kuombea watu wengine. Sasa kusema ni wapi wasisikie, lakini Nakuru kule kunaitwa Gado. Kaniambia kuna mama mwingine mganga alimkuta kwa mlango yake ametoa viatu zote, anaenda hivi kiongea maneno fulani, na kutoka wakati huo mambo yao imeharibika yote. Alikuwa ananiambia hiyo mambo. Kaenda tukaomba. Kumbe kuna dhabihu pia wanafanyaga hivi na wanatoa dhabihu kwa miungu zao. Kuna kaarticle nimeona, nataka nikufungulie kiasi. Kuna kaarticle kingine niliona kwa simu. Na nikaona mama mwingine, nafikiri hata nyinyi mliona, mama mwingine anaenda kwa salon, mwenye anamtengeneza anatoa hiyo nywele akiweka kwa mfuko yake. Baadaye akasema hii nywele ninataka, alitoa, alipigwa baka akasema ni ya nini? Akasema hiyo nywele wanachukua wanapeleka kwa waganga. Naenda na haribu maisha yako, unakuta watoto wako wanapotea, unashinda mtoto amekataa shule, unasikia mtoto ni kama hataki kuzungumziwa, unaona bwana yako kuisha kuharibu boma na mambo mengine mengi. Ipi murauga ndiĩtĩkagia maũndũ mau. Haku thikĩrĩria basi hiyo ũrĩgĩteithio ũngĩ we ũtetĩkagia. Vile alijua hivyo, akamuitisha, akamnyang'anya kwa nguvu nywele yake. Kuna watu hawajui hivyo. Kuna watu wanaweza ongea na mkono yako na huwezi jua mkono yako. Kuna watu wanaweza kukujua. Kegubulile vizuri, wacha nikutobolee vizuri. Kuna mtu anaweza kukujua kisiri, ajue nyota yako na aibe. Wako ni wajaja, watu ni wajaja. Aibe. Uonage unaenda tu hivi hivi hivi. Leo tunaongea pole pole ili watu washike. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unajaribu mambo unakwama. Biblia inasemaga aje? Mungu anabariki kazi ya mikono gani? Hebu nionyeshe. Hiyo mikono inafaa kubarikiwa. Na kuna wakati niliwaambia hapa, si vibaya kusalimiana, lakini si everyone, si kila mtu. Petro mundu arehage moko hivi we. Kinya mundu thoko yuna ndumuĩ na hujui yeye anakuwa namna gani, leta tu mikono. Keithia tu keithia. Hujui mikono yako na mikono yake ni different. Are we together wapendwa? Si kila mtu. Wamama wanapenda sana kuhibaniria. Hii dada ni muhonoku. Gana maundu maingĩ. Ukiona Wakorino wa zamani walikuwa wanasema iganira, si kupenda. Walifahamu mambo me. Praise the Lord. So nataka tusome mahali hapa. Nakuta mambo ingine inaharibika yako mingi mpaka unashindwa ni namna gani. Na hata kuna watu wengine wanakuaga Mungu amewaambia mambo, utakuwa mtumishi mkubwa. Wangapi washaambiwa? Tusihaibike. Kuna mtu ushawahi ota ama ushawahi ona maono ama mtumishi fulani akakwambia wewe utakuwa mtu mkubwa, unione, ama utakuwa tajiri. Kuna wakati ulinenewa aidha ukaota ama ukaona uko mahali unahesabu pesa mingi, ukaamuka ukakuta ukasahau, ukaona hiyo mambo imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati umeona unakaa na watu wakubwa, ama wamekuja kwako. Tiga igushonoka. Ninajua watu wanaotaka. Mnainua huko. Bwana asifiwe sana. Na kuna wakati unakuta umenunua shamba ama umejenga nyumba mzuri sana. Unione? Hadi ndenda huko hurire. Kuri andu moĩ gũkira. Athikĩrĩrie. No nĩ marotaga ithe wa Susan. No matingĩaria Kenya ndĩ njigue.
Igue reke nĩngũtarĩria. Mtu yote ushawahi kuona umeota mambo inakuaga ya ukweli. Ambia jirani yako inakuwa ya ukweli. Inakuwa ya ukweli katika ulimwengu wa roho. Lakini haijafika wapi? Ni kama vile unaonaga mawingu huku juu ya mvua inataka kunyesha, lakini mvua haijateremu. Inakuaga ya ukweli hiyo mambo unaonaga. Sio ati ukiamka unaona sina kiatu mzuri, ona ndina gĩa kũrĩa, ona lakini uliota jana ukaamka kama hiyo mambo ukiona hivyo, anytime unaona kitu mzuri inafanyika, wacha kunyamaza. Amuka, iombee. Na kama utakuwa na sadaka, ilete haraka haraka kwa madhabahu ya Mungu. Sadaka hiyo si pesa zako zinatakikana sana, lakini ni wewe unajifungua katika hiyo mambo uliona, uweke muhuri. Sema muhuri. Sadaka ndio inaweka muhuri ya ile mambo Mungu anakuambia ufanye. Utaendesha gari kubwa. Ehe, sio kusema amen. Na unasema mzuri amen. Ni sawa utaendesha gari kubwa. Iombe na kisha uitolee sadaka ili upige muhuri pa, ili katika ulimwengu wa rohoni haitazuiliwa, itafanyika. One day itafanyika. Ambia jirani yako siku moja itafanyika. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unaona mambo yako inasimama sana, unashindwa ni nini. Ingia kwa Mungu, uliza swali, ongea na yeye. Kama unataka kufungua kitu. Kuna siku nilikuja hapa nikaambia watu wa Mungu, sijui ilikuwa wakati wa ushirika ama ilikuwa sijui ni hapa ama ni kule, ya kwamba Mungu anasema aje, atatufungulia. Tazama, nimekufungulia mlango mkubwa mbele yako ambaye hakuna mtu atafunga hai, na pia hakuna mtu ataweza kuifungua. Yaani akifunga hakuna mtu atafungua, akifungua hakuna mtu atafunga. Unajua inaweza kuja tu hivyo. Ni kama ukisikia jambo kama hilo Mungu amekwambia, shughulika kwa haraka, maana ni yako, si ya watu wote. Ati sababu wanasema amen na wewe unasema amen. Kuna mambo yangu na kuna mambo yetu. Haleluya. Kwina maundu maitu na kwina maundu makwa. Hiyo mambo yetu hiyo ni ya wimbo hapa tuibe pamoja, lakini neno kama hili si la watu wote. Wengine wanangojea tumalize waende nyumbani, lakini kuna mtu anataka kuelewa igithi ni Yohana, igithi ni Yohana. Unaweza kuta mama alimeolewa, lakini akimaliza miezi mbili, akimaliza miaka mbili, unatamani kutoroka. Kuna sababu, kuna madhabahu iliwekwa. Unaweza kuona watoto, huyu amekuwa mkubwa ameanza kunywa pombe, na ule mkubwa pia anakunywaga. Kuna madhabahu ilikuwa huko katika nyumba, aidha kwa guka yao ama wewe mzee, kuna madhabahu huko nayo na hujui, na unafaa kuibomoa. Unafaa kufanya nini? Kuibomoa na ujenge ingine ya mu. Tunaelewana? Hebu soma, yani tusomee wapi? Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 6. Waamuzi 6 uanzie 13. Usikilize vizuri kama huna Biblia.
Biblia inasema
Hata kama unafungua usikilize tu, utasomewa vizuri kwa sababu ya muda.
katika Waamuzi 6 mstari wa 13, Gideoni akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani." Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, Hakika nitakuwa pamoja nawe, utawapinga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwamori, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itoe nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani, ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Bwana asifiwe sana. Sababu ya muda mtaisoma yote mtaona. Gideoni, najua historia hiyo yote mnajua. Gideoni alikuja akaitwa shujaa wa Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaitwa shujaa na Mungu, lakini alikuwa naona kuna mambo fulani ambaye haifai katika maisha yake na katika kwao nyumbani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini yeye aligundua pamoja na hayo Mungu akamwelekeza kutoa dhabihu kwa bararia kigogona. Amen. Kuinua madhabahu ya Mungu kwanza ni kuvunja ile ilikuweko, alafu kisha uinue ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine kama vile nimesema, unaweza kuta mambo mengine unajaribu na ngengana inashindikana. Fanya jambo hilo. Enda vunja madhabahu ya hiyo baya. Kama ni ya wazazi, kama ni ya guka zenyu, kule kundu gwaturaga, kuna mahali kulikuwa labda ule alikuwa mchawi, ama wazazi ama guka zao walikuwa wazazi, na we umeokoka. Kuna mambo unafaa kuelewa ya kwamba ile roho haikufagi. Roho haikufagi, either roho mbaya ama mzuri haikufa. Ate haifanyagi nini? Haikufagi. Ile inafaa ni kuivunja ile kupitia sadaka katika maombi, kisha baadaye ni katika madhabahu ya Bwana unakuja kuinua. Hata ili kuvunja ni hivyo utafanya, ni katika maombi uvunje kwanza, utaenda gharama, kisha baadaye unataka kuinua sasa iwe ya Mungu, ili mapenzi ile unataka ifanyike ianze kufanyika hivyo. Rwimbo rũrĩa ile wimbo unataka iibagwe kwenyu, iibagwe. Ni hiyo kazi unafanya kama Gideon. Utarudi ndani uangalie kitu gani unaheshimu, ili ukuje uvunje ile, kisha baadaye ukuje uinue ya Mungu. Wale waliona tukifanya nini hapa, tukipanua hapa, hata hizo picha niko nazo, waliona vile nilifanya. Wale walikuwa nafikiri waliona chini hapa sasa nimesimama, I think. Sio niliweza nikaambia watu watakuja na sadaka. Na tulikuwa na maombi ya wiki mzima. Na tukakuja hapa na sadaka. Tukifanya kitu kinaitwa rad breaking hapa, maana haijaiguzwa. Tukakuja saa ile tulifanya hivyo, kisha baadaye tukaweka sadaka pale. Na tukaambia Mungu tunataka kukuona, na tukapanua. Mbele hiyo tulikuwa tumefanya hivyo pale. That's why ni ngumu sana kuona hapa sasa kanisa inaendelea. Hata kama tunaweza toka hapa na tuende kwingine, wale watakuja hapa wajenge nyumba ya ghorofa. Kama wanataka kuendelea na mambo yao, ni lazima wafuje kwanza ile ilikuweko, ili kisha baadaye wainue ya wapi? Ya ile mambo wanataka ifanyike. Nitũranyitana. Tunaelewa wapendwa?
So ile mambo yako na familia yako na jamii yako, ti kuga atĩ gwitũ kũrĩagwo mbũri, ĩrĩagwo ĩ njĩthĩ nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Ni kama mnainua tu hiyo madhabahu. Unaona kwingine watoto vijana ama wamama wasichana wanakuwa level fulani, wote wanaanza kuwa walevi. Kuna madhabahu ya pombe huko. Kwa sababu gani? Wazee wetu wa zamani, kama mnaweza kumbuka, walikuwa na kukuja nyumbani na muratina ile pombe. Akikunywa tu hivyo anamwagia kifua. Wale wa zamani wanaelewa hivyo, si ni kweli? Ali hata na matira menye uguo. Aroni juu. Benyi nashiko ni uguo. Ni ukiagitikia mamenye tini wiki. Bwana siwe sana. Anamwagilia hapa ati anakubariki na pombe. Kisha baadaye anamwaga wapi? Hiyo alimwaga chini, aliinua madhabahu. Ndio sababu unaona hiyo family miaka nyingi ni pombe. Miaka nyingi ni nini? Katoto kakiwa unakauliza nini? Mwangi witũ, ukunywa njohi ino nginya rĩ? Utakunywa hii pombe mpaka lini? Ni madhabahu ile iliinuliwa na guka yake. Na nyinyi naye baba ya Mwangi hakujua, na yeye akaanza kukunywa. Hajuagi anakunywa kwa nini? Yathuri matikaraga ũguo. Anaenda na kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madhabahu iliinuliwa, ndio naona family mzima sasa ni pombe. Ni pombe, hata wataki kusoma, hata wakiwa wazuri na saidi hajakunywa. Huyo mtu ni mzuri na mwaminifu. Wacha akunywe tu. Kila kitu inaharibi. Sema ni madhabahu. Na hiyo madhabahu inafaa kufanywa nini? Hebu nijibu, inafaa kufanywa nini? Kuvunjwa. Ikivunjwa kisha tuinue ya Mungu, lakini inainuagwa kwa madhabahu. Hata kuvuja inavunjagwa kwa madhabahu. Sadaka inaletwa kwa madhabahu, maana ndio ina manukato mazuri ya Mungu, itakutetea. Sina huko unaita kila mtu, hapana. Mwingine hana hiyo zeal, hana hiyo jambo, na labda hajapewa hiyo mamlaka ya kufanya hivyo. Si kufanya tu uondoke. Dawatoka veno. Nafikiri hapo mmeelewa ni vile nimesema. Bwana asifiwe sana. Sasa akainua, na kisha baadaye hata wakati ikimalizia inaendaga, wakati alienda hata kwa vita, alishindana vita, maana alibomoa ya kwao kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alibomoa ya kwao kwanza ili akienda kwingine kwa mataifa itaweza kumsikia. Si jambo inakuwa ya kawaida na si rahisi, sababu nowadays ukiambia mtu ni madhabahu ya kwenyu, inua madhabahu. Hata kama nakwambia hapa touch, ni kweli utakuwa touched, na kwa sababu ya presence ya Mungu utaanguka na tuone kama umereceive. Lakini kwa kipindi mrefu utakuta bado ile jambo inajirudi, sababu ni madhabahu na inafaa kuvunjwa. Haleluya. Uliza jirani yako bado muguze tu, muulize bado unasikiliza? Muhutie tu muulize bado unasikiliza? Muulize ni madhabahu gani iko kwenyu. Najua hata kwambia, muulize tu. Muulize ni madhabahu gani iko kwenyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi akakwambia. Amen. Lakini hiyo ndio inasubuaga watu. Sitaki kuendelea zaidi beyond ya kwingine, maana tu sisi wenyewe kwanza tuingie kwa level zetu hapa. Madhabahu hata ya mahali kama hapa, hapa Kabazi, kuna vile iko. Na kuna ule, si kila mtu anaweza kuinua ya hapa. Kuna wale watu wanaitwa chosen few ama the anointed one. Ndio anafaa kuinua madhabahu ya Mungu kama hapa. Si mtu yote hapa akuja asema Bwana, hakuna. Ni kuna mtu ona hata saa ile kulikuwa kuna chinjwa kondoo zamani. Haingeshishwa na kila mtu. Kuna mzee angeambiwa ithe wa Njambi ndarĩ arakinya na nĩwe ũthĩnjaga mbũri gũkũ. Hajafika na yeye ndiye anachinjaga mbuzi hapa. Na kuna wazee wengine wako hapa, hata wengine wako na mvi na kipara. Na wawezi shija. Kila mtu ako na kazi ya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati kwa nimeenda huko Bungoma, na mambo ilifanyika saa ile nilikuwa na Mungu akaanza kujionyesha, mambo makubwa ikafanyika mahali pale. So ndio nasema si kila mtu anafaa kufanya mambo mengine kama hayo. So twende mahali pengine.
Sema madhabahu. Sema tena madhabahu. Genesis utanisomea Genesis 15. Genesis 15 tuanzie moja tu. Mwanzo 15 tuanzie moja.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hadi sina mtoto? Na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uri wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hawakupasua. Ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hautajitimia uovu wa Waamori bado.
Amen. Fikisha tu hapo. Kwenda kwingine. Hapa tunasikia siku moja tumesikia nani? Tumesikia ni nani? Abrahamu. Wakati wa vizuri, naye Abrahamu akajua, acha niulize swali, si ndiye huyu na sitaki aende. Akamuuliza, na sasa Mungu, sasa itakuwaje? Juu mimi nataka mtoto na sijawahi pata, na mimi ninaenda kuzeeka halafu nife. Sasa mimi naonaga nitaachia huyu mtu wa kazi mali yangu yote. Yothikiriirie. Si hata sisi tunafanyaga hivyo, tunapimaga na akili zetu. Jambo fulani tunataka kufanya, tumepima maisha yetu na tunaona inanilazimu nifanye jambo lingine lile ninaona ninaweza. Tunasahau Mungu anaweza kufanya zaidi. Kuna wimbo tunaibaga hapa, unaweza kutenda, unaweza kufanya zaidi ya vile tunavyo. Sisi tunaombaga hivyo. Naye Mungu akamwambia, pana, wewe ndio utakuwa na mtoto wako, utapea mtoto wako. Lakini na yeye Abrahamu akaona kama si kweli, sababu ya kufikiria kama mwanadamu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaona si kama kweli, maana yeye ni mwanadamu, akaingizwa na roho ya mwanadamu, sababu aliona mimi miaka yenye niko nayo na huyu mama ako na miaka ngapi? Ai, Haua atia wa Dominiki, haua atia miaka hiyo yakiingia. Sababu ya hiyo roho ya doubt, kutoamini, Mungu akamwambia basi njoo uniletee ndama, kondoo, jiwa, unga. Akahesabiwa, akaletewa. Na wakati alileta kwa Mungu, kutoka hapo mambo ikafunguka. Sema mambo ikafunguka. Mambo mengine inafanyagwa kutokana na dhabihu. Unafanya dhabihu. Jambo fulani limekwama. Siku shida ukiambia watu kila mahali. Tuike ta mundu mugi. Kuwa kama mtu mwerevu anajua mambo. Kwa nini ma accident? Kwetu ni ma accident. Kwetu taita pastor ule anapitaga pale atuombe. Kuna binu zaidi ya hivyo kuita mtu sababu anaitwa pastor kuja atuombe. Kuna jambo muhimu. Unafaa kuingia katika nyumba yako ya ndani kujihoji. Hii jambo ilianza wapi? Hii jambo vile ilianza inafanyaga aje? Ina routine, yani kila mwaka inafanyika ama baada ya miaka fulani inarudia, inarudia. Hiyo elewa ni madhabahu. Kuna kigongona iliinuliwa kwenyu ama katika maisha yako. Kama ule mtu nisema nachukua nywele za mama kwa saruni. Sababu anazipeleka mahali. Na hiyo wakati ukiwa atiriri, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe. Kuna wakati tulifundishwa kitambo. Kuna neno linaitagwa aje? The spoken word. Ukisikia, tulikuwa tunasikia, ukisikia jambo ni langu, maana nikienda nitasahau. Na shetani atafanya nisahau kwa sababu ya mihango na shughuli za dunia. Nikisikia hilo jambo ni langu, ninaleta sadaka. Hata sasa tulikuwa tunapeleka sadaka. Hata kama ni saira mhubiri anaendelea. Hiyo ni langu. Na maana sitaki ikawie, wacha nitoe sadaka nibaki nikiomba. Na tulifunguka Bwana. Kuna wakati nilitoa sadaka kwa sababu ya mwito wangu mahali fulani, na nikajua baadaye ilikuwa imefanywa namna gani, ikafunguka. Nabii mmoja akatumwa na Mungu akakuja akaniambia, kama hukufanya hivyo haungeweza kusimama mbele za watu tena. Kumbe watu wanakuwa na wivu. Watu wakuwa na, ukisoma neno la Bwana unaona kwamba Ayubu kuna wakati angeenda atolee watoto wake dhabihu, maana hajui walifanya nini kwenye walikuwa wameenda. Ithuĩ tũnegenagio ciana, we wahanire o thoguo, we wahanire o maitũguo, wewe ulikaa kama guka yako. Yani hiyo mambo unakosa kuelewa. Hiyo ilikuwa dhabihu, ilikuwa ni jambo ilianza mapema, na badala wewe uelewe uivunje, alafu uinue ya vile unataka, udictate vile unataka. Kazi yetu ni kuongea na tumikutano na kuongea. Hilo jambo unaonaga si mzuri katika maisha yako. Wacha kushinda ukiongea na watu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ciana citaikaire wega, ni watoto wakai vizuri. Labda kuna sababu ilifanyika huko wako utiliweke. Labda saa hilo ulienda mama alifanya mambo, aliita watu na hujui, aliita watu na hujui, wakainua dhabihu fulani, alafu wakajifisha, kaenda chini ya maji. Labda saa ile ulienda mama mzee alifanya mambo na wazee wengine, Rĩngĩ moire gacogoo gaku magigathĩnja na magĩkarĩria ama busi, na akasema ngũkũ ĩyo ndiamenye ĩthire, ama wakapeleka mahali fulani. Sababu kama kuna watu wanajua kufanya ni wamama. Najua kufanya, chukua haraka haraka na kupeleka. Ni dhabihu, ni dhabihu, ni dhabihu. Wanajua. Wamama Bwana si nyinyi. Wamama Bwana asifiwe. Lakini sio nyinyi. Wanajua. Ndio unaona tukiomba tunasema pando lolote ambapo baba hakulipanda ling'olewe na mizizi. Sababu gani? Ilifanyika na wewe hukujua. Lakini umeendelea kusema tukutende. Lakini kule nyuma mambo imefanywa na wewe hu.
Sasa angaliaga dalili ya mambo inafanyikaga aje kwanyu nyumbani. Na kwingine unaweza kuta, watoto wote ni wazuri, lakini mtoto mmoja hoi ni msumbufu. Hiyo mnajuaga gutire muciĩ gũtarĩ ũguo, hata kwenyu, hata kunyamaza, hata kwetu kuna mtoto mmoja anasumbua wengine, labda ni ndugu yangu mkubwa, labda ni dada yangu mkubwa, labda ni yule mtoto wa katikati. Twabanga kiondo anakuja anapamoa yote. Sema ni madhabahu. Sema ni madhabahu. Hiyo ni madhabahu. Inafaa kuvunjwa. Kuna njia ya kuvunja. Sasa mataimu sina ya kufundisha vile unaweza fanya. Lakini inafaa kuvunjwa kupitia maombi na sacrifice. Sacrifices zingine, Bwana Yesu asifiwe sana, zinafanyaga mambo mengine usifanye kazi mzito ya kujifunga, kuomba wiki hii, wiki hiyo ingine. That's why kuna kuwa na dhabihu, madhabahu imeinuliwa ya Mungu ili imezage shida za watu na pia ina release baraka kwa watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu watu wanakuwaga na mambo mengi. Tunakuwa na mafuta kwa sababu gani? Ya nini mafuta hii? Inakuwa ni ya kuzil, ni kama sadaka. Katika madhabahu inafaa kuwe kuna mafuta. Inasaidia kuvunja, inasaidia kuweka muhuri yale nimesema na kupaka kwa jina la Yesu, na inaingia inakuwa sawa. Sema madhabahu ili ya kwenyu nyumbani kuna kaa namna gani? Hata mera irio. Ni nani alisuguka shamba yenu? Sasa unaona shamba haikuwa sawa. Unajua hata kuna wazee labda hawajajenga. Kuna watu hawajajenga kwao. Naona nyumba ni ya wacha niseme mambo lakini nilienda mahali fulani nikakuta nyumba zenye ziko pale ni za matope. Kaomba baadaye ikakuwa nyumba za mawe, manyumba kubwa kubwa. Kuvuja tulivuja madhabahu tukainua madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuta mahali ni ya samani, guka yako hakuweza kujenga, hata alikuwa amejenga pale kwa Mukidori, ile Mukidori iko hapo. Tunajua hapo Mukidori iko hapo kwenyu. Guza jirani yako mwambie bado unasikiliza. Guza huyo mwingine. Mambo kama hayo shetani hawezi taka usikie. Lazima ushikwe na kausingizi. Nyahujirie ithaa rĩ nene. Nigetha ukome ndukaigue. Hiyo kamuti guka yenyu alikuwa amejenga kanyumba pale. Wakati huu unaweza sema hakukuwa na nini na mabati. Mbona mpaka saizi na mabati iko mpaka matofali haujajenga, haijajengwa? Sema ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukakuta baka baba yako alijenga kanyumba kama ilikuwa imejengwa na guka yako ya matope. Na imewekwa ile ya ng'ombe, inaitwaje? Ile ya ng'ombe na muhu. Na imewekwa nyasi mgithiũrũre hivi na hapo katikati munyuge. Ni desturi za kwetu sikatai, lakini we umeokoka unafaa kwenda another step kiroho, because the higher you go, blessings. Bwana asifiwe sana. Kama unaelewa sasa, nimeona kama watu wanashika. So ukiona kitu kinarudia ile ilikuwa inafanywa na baba yako, ni madhabahu. Ukiona yale mambo unafanya ilikuwa inafanywa na baba yako, hata baba yako alifanya ile ya guka yako. Kwa sababu gani? Yeye hakuvunja hiyo madhabahu baba yako, na wewe hujavunja, ndio sababu unaendelea kukaa na hiyo maisha unakaa. Sema inafaa kuvunjwa. Guza jirani yako mwambie inafaa kuvunjwa. Mwambie na ikivunjwa tuinue ya Mungu na mambo itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Wakati wowote Wakati wowote, sema wakati wowote. Unaona kuna mambo inaenda routine, hakuna maendeleo, hakuna kusimama. Na hata kama mmebarikiwa, kuna mtu alikuwa ananiambia sasa wakati wa kufundisha hata kama masaa mawili. Kuna wakati kuna mtu alikuwa ananiambia aje, kwao baba yake, mutikairi, baba yake alikuwa mkubwa wakati wa Moi, magari, mashamba, maplot, pesa mingi, lakini alikunywa zote, akauza shamba, akauza shamba, akakunywa maplot, gari ikauzwa, kabaki hivyo. Dakika ya mwisho alikufa akiwa na ugonjwa, na hiyo ugonjwa alikuwa naenda sasa badala ya gari, na alikuwa naenda na Peugeot. Maana 1970 sikuwa na Peugeot si kitu rahisi, wale wanajua. Bwana asifiwe sana. Sasa alikufa saa ile alikuwa mgonjwa na anaenda na baiskeli. Mtu alikuwa tajiri. Vijana wake wakaanza. Imebaki kijana mmoja ambaye si kalewa. Kijana mmoja ndiye mdogo. Sasa alikuwa nifanye nini? Nikamwambia enda vunja hiyo madhabahu na uinue ya Mungu na mambo itakuwa sawa. Na amefanya hivyo. Na sasa hiyo shamba walikuwa nayo haikuwa na title, sasa ako na title. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ninasaidia? Bwana asifiwe sana. So si vyema kukaa kama umetosheka, sababu watu wa Mungu si wa kutosheka, ni wa kuendelea mbele. Na tunaibaga mbeleni na endelea, ninazidi kutembea, maombi huu yasikie e Bwana u. Hautapandishwa bila kujijua. Ni kipawa gani unasikia unataka? Ni kipawa gani hiyo unasikia unataka? Kuna wakati mtu anasikia ndani yake nino nyinithie nginya tiga tu, lakini bado umekaa chini. Labda kuna mtu alikuombea, labda kuna mtu alikunenea. Ndio andu nimendete kuneana moko muno. Tajira moko makwa. Ukero moko maku ri hau ucio muriganitie ri niwe ukuriaga. Mundu ukarani na Ngai hwai. Huyu mtu kwani alikuwa na Mungu jana? Wewe ndio unakuwa kwa shetani ili upeage yeye mikono yake ati akutabiria kwambie. Jana hiyo mambo, ambia jirani yako achana na hiyo mambo. Kuja kwa Yesu atakusaidia. Mwambie wewe vunja tu madhabahu na uinue ya Mungu na mambo yako itakuwa sawa. Kuna mtu anaweza kuwa na swali, na sasa pastor, ukisema hivyo na kwenye nimejenga ni kwa wazazi, na kwenye nimeolewa nitafanya aje? Hapo umegawiwa, anzia hapo. Jokere. Hapo umegawiwa ukaambiwa ni kwako na hiyo nyumba. Anzia wapi? Sie mwenyewe ndiye alisema nimekupea hapa. Hapo ndio kwako, uko na say ya hapo. Vunja madhabahu yenye iko kwingine kote, ili ukiivunja hiyo sasa uinue ya Mungu. Na uambie Mungu nataka nini. Kuna wakati kile unaweza andikia Mungu barua. Wakati unavunja hiyo madhabahu, Mungu mimi nataka hivi, alafu mimi nataka hivi, alafu nataka hivi. Ewe Yesu unisaidie. Sasa umewekelea mkono, ewe Yesu nisaidie. Sasa endelea kufanya dhabihu. Bwana asifiwe sana. Lete sadaka. Wakati wa zamani walikuwa wanatoa nini? Kondoo. Walikuwa wanatoa kitu gani? Kae twani, ni twani ile kondoo. Tulimaliza. Tutietikagira kuruta icio. Ama nisiseme hiyo mambo sana leo, si ndio? Ikauge. Wewe unajua naweza sema watu wakasirikia mimi. Oh. Kifuata. Bwana asifiwe sana. Acha niwaambie na msiambie mtu. Ama mumwambie mmenipea ruhusa, mtanisaidia, mtaniombea. Ukitaka dhabihu yako itimie. Wale watu walisema ati lazima ulete pesa. Sio pesa tu. Chukua dorome mahali. Ukienda kurashia unaweza enda na ngamia. Si utaenda na dorome. Si ulete, enda tafuta hiyo dorome. Letea Mungu. Na umwambie unataka. Mnafikiri mimi nimepeleka ngapi kwa baba yangu? Sababu ya na imefanyika. Ya kwanza nilifanya ili niweze kujenga. Baba Susan ulikuja kwangu. Si nilijenga. Nilipeleka kwa baba yangu. Maana huyo ndio baba yangu. Nikapeleka, tuko na mke wangu tukae kwa tuktuk. Na yeye akabeba sadaka kwa bahasha.
Kaenda kwa baba yangu nikamuombea, hata kama hakuwa anajua, tunampiga tu simu. Tukaenda tukampatia na kaba yake na sadaka iko kwa bahasha. Tukapiga magoti hapa, hata hatuambii, tunapiga haraka haraka. Tigwetera ati riu ati si ati tunafanya acrobat. Tumeenda kutafuta baraka. Unapiga magoti haraka haraka. Wakiwa na mam wetu wanatuwekea mkono. Na tukienda tukaanza kuona hii na nitwaita mahiga, hii na nitwagura mabati, hii. Bwana asifiwe sana. Kuinua madhabahu inafanyaga mambo, faida ni kwako. Wewe unaweza unaona kama umeleta busi hapa. Ufikirie sasa pastor, piga tu tuko na enawezi ya 48 safi. Unakosa kuelewa wewe ndiye utakuwa na faida, maana kutoka hapo itakuwa ikiendelea kufanya kazi, kuzahana. Amen. Baraka zitaanza kumwagika kwako kama mvua. Hallelujah. So kuinua madhabahu katika maisha yako, wacha kuzeeka tu ukiwa tu na mashida. Ikwenda saruni ni shida, huwezi pata. Hata kununua kaguo kazuri ni problem. Kuna wakati niliuliza Mungu, Mungu, mbona mimi nahubiri aje nikiwa na nguo, nikiwa na kasuti kamoja? Kamoja tu mpaka watu wanajua everywhere. Nilifanya hivyo. Sasa inakuwaga tu siku, hata mnaniona siku hizi. Inua tu madhabahu. Wacha na mambo mengi ya kuongea na watu. Ona tika kumeraga, wacha kuambiaga vile unafanya. Wewe fanya nyamaza. Kazi itajieleza. Tuseme kama mkubwa wetu anasema kazi itajieleza. Ile kazi umefanya kisiri, Mungu atakuja kukulipa peupe. Na usiteke mambo yako ijulikane sana na watu. Sababu wengine watasikia waitikie tu. Kai. Wataitikia waitikie. Baadaye waende wafanye mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nilikuwa ninaitisha mchanga hapa. Naombea watu na mambo yao inakuwa sawa. Sijawacha. Ikiwa si lazima nikuje kwako, leta tu mchanga ya kwako. Nataka kutoa dhabihu. Bwana asifiwe sana. Maana